Blessing over blessing. Ah, God is good oh. Banda sasa limechafuka Makola wewe, yani Makola unakula lakini unakunya ovyo jamani. Hivi kweli? Jamani tufanye utaratibu wa kumtoa nje. See me trouble, my people. Mpo, mambo ni aje? He has done it again oh. Jamani oneni jamani, oneni jamani. Makola ametuletea mjukuu. Tumbo lilikuwa kubwa, mimi nikajua atazaa mapacha kwa kweli.
Elisha naye anasema tumsubirie bado mwingine atazaa.
Kweli?
Ndio alivyosema asubuhi.
Unasema?
Andiko alikuwa
Inawezekana. Wewe tumbo mbona lilikuwa kubwa sana hili?
anasema mdogo huyu atakuwa amebaki mwingine.
Inawezekana ise. Jamani Mungu ni mwema, tumepata ndama wenzenu. Tunamshukuru Mungu. Leo tarehe ngapi? Tarehe 12. 12 ya mwezi wa 9. Birthday yake itakuwa 12 mwezi wa 9 mwakani huyu mtoto. Oh, God is good. Mtoto ametoka sura sawa na mama yake. Hatujui ni jike au dume, hatujui hapo, maana ni mkali huyo mama. Ona anavyomsafisha mwanae. Hataki hata tumguse wala tumsogelee. Sasa hapa tunataka tufanye utaratibu tu wa kumtoa nje. Unaona anateleza kwa sababu ya ndani kuchafu.
Sasa hawezi kutoka hapo.
Mumtoe basi. Mwite dada. Neema, msaidieni, msaidianeni mumtoe kusudi Makola afuate nje, kusudi tuwapeleke kule tusafishe na kule. Sasa kamba ipo.
Ya kufunga.
Eh?
Umeona anavyopenda kamba?
Mlete, mlete.
Mlete mlete.
Mtoe nje.
Atamchukua na mwanawe.
Mtoe nje. Umeweka chumvi?
Mlambishe kidogo, pumba ndio inamsogezea.
Ungeweka na chumvi. Eh?
Kama amsogezee kidogo.
Umwambie
Sasa hapo hebu jitahidi kwanza mumtoe yule mtoto.
Naogopa kuchukua.
Hebu mletee, msogezee pumba afu mtoe nje. Yaani hapa we are in trouble. Humo ndani ni kuchafu sana. Ah, njoo naye huko. Njoo naye taratibu huko. Njoo naye taratibu huko. Humo ndani hawezi kusimama huyo ndama, nakwambia kuchafu mno. Anateleza. Kwani kama zile nyingine za mbuzi ziko wapi? Tumfunge Makola tumtoe, tumpeke kule kwenye mti, tubebe mtoto wake tumpeleke kule, humu ndani kusafishwa, kubaki kupumzike kwanza.
Anakula. Mwekee hapo. Mwekee. Mwekee. Mwekee nani na nani na ile maji. Katie kwenye ndoo.
Mungu ni mwema.
Si hapa nani? Si hapa. Tuze.
Twende tukamtoe yule mtoto mama mdogo.
Ametoka mwache kwanza. Ametoka kama alivyo.
Hawezi kusimama hapo, anateleza. Anajaribu kusimama anateleza. Humu hawezi kusimama kuchafu hivyo. Ona, ona, ona. Hee. Makola, hatukaribishani. Hongera bwana. Umeweza. Ngoja nikuimbie kingoni. Ameweza, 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 ameweza. Ameweza, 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 ameweza. Ameweza kuzaa, ameweza kuogora, ameweza kuzaa, ameweza kuogora. Augwirigi kwenu, aweza kuogora. Augwirigi nunu, ameweza kuogora. Augwirigi nunu, ameweza kuogora. Amezaa bila kulia, huyu ameweza kuogora. Amezaa kimya kimya, huyu ameweza kuogora. Hey! Makola amezaa bila kulia, kimya kimya mwanamke. We, hey, sio mchezo. Kwani chumvi ambayo iliisha?
Niliona pale.
Hawezi kuiona nilipoiweka.
Mtoto yupo nyuma kule jamani. Mama inuka, asante.
Anakimbia hata yeye.
Haya, asante.
Sasa muingie kule mumtoe mtoto jamani. Juma anamtafuta hapatikani. Safari haikuwa fupi.
Mama.
Safari haikuwa fupi. Amesimama.
Eh.
Safari ilikuwa ndefu. Sogea hivi kidogo. Jamani, kadume.
Ah, hamna, kuna maziwa kule. Dume anakuwa na maziwa.
Kile pale nini kinachoning'inia kile?
Si ndio kitoki tu pale tunapikia kitoki.
Kweli. Mungu wangu mimi naomba awe jike kweli jamani. Sasa mimi dume mimi nitafanyia nini dume jamani? God please.
Yaani mtoto wa kiume sio mtoto.
Mimi nataka jike niwe nazalisha.
Ah.
Sasa mimi dume la nini sasa? Mimi sitaki dume. Ha. Mimi nimwambia Mungu toka mwanzo mimi nataka jike, sitaki dume. Sasa kile ni kinini kile?
Mbona kama huyu Makola anacho hapo chini.
Lakini haitabiriki.
Eh, yule ni mwanamke.
Haitabiriki. Maziwa ya kwanza atakiwa apate cholesterol. Maziwa ya kwanza. Ametoka kwenye
Sasa kwa nini atembee? Ila tuangalie na vile hata yake.
bado ndo anajiimarisha hapo. Jamani, Mungu ni mwema jamani. Tumeweza jamani, hajaweza Makula peke yake na sisi tumeweza. Tumeweza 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 Tumeweza. Tumeweza kutunza, tumeweza kulisha, tumeweza kuogora. God is good oh. Mungu ni mwema jamani, tunamshukuru Mungu. Safari haikuwa rahisi na kwa kuwa tulikuwa hata hatujui kama ng'ombe anazaa baada ya miezi 9, haikuwa rahisi kusubiri. Lakini mambo yote yameenda sawa kabisa. Mungu ni mwema kabisa. Sasa wawekeza kutosha. Tunasubiri mambo mengine. Elisha jana alisema mimi naomba Mungu. Ulisemaje jana? Hebu rudia.
Naomba Mungu ng'ombe azae kabla sijaenda shuleni.
Hausikiki.
Naomba Mungu ng'ombe azae kabla sijaenda shuleni.
Lini uliongea?
Jana amezaa.
Leo imekuwaje? Umemwambia Mungu asante.
Ndio.
Amekufanya kuwa shuhuda. We! Na mimi niliomba Mungu, naomba huyu ng'ombe azae jike. Sasa bado sijaprove. Nasubiri kuprove. Mwenzangu majibu yake ameshapata. Leo amezaa, jana amesema leo amezaa. Na mimi nasubiri. Neema ndio ulikuwa kwanza kuja kuona?
Yes.
Ulikuja ukakutaje?
Nikuta ndo amelala hapa hapa. Tena sana mtoto.
Nani sasa? Ehe.
Ndo na kuangalia ndo nakuta kitoto hapo yeye anamlamba.
Yeye umemkuta yuko wapi?
Yamesimama hapo hapo na yeye ndo anamlamba.
Yaani amezaa kimya kimya. Yule kaka alisema anapozaa anapiga kelele, mtamsikia tu analia usiku kucha analia. Makula hajalia. Makula sijasikia akilia, ise kiboko ya njia. Wataalamu watatuambia mbona ng'ombe wetu amezaa kimya kimya bila kulia. Ya mtume majibu jamani, sio kwa tusiojua kufuga ng'ombe. We! Sasa mwanaume unaenda shule, nani atakamua maziwa?
Alikuwa kweli.
Oya.
Baba.
Eh?
Baba.
Baba ataweza kukamua maziwa kweli? Si ataumia mgongo jamani. Vijana ndo wanafanyaga hiyo kazi jamani. Au mama mdogo atakamua maziwa?
Mimi mwenyewe nimesema unaenda shule sasa ng'ombe takamua. Ng'ombe nilikuwa naomba mtoto pembeni tunaongea.
I say jamani, Mungu ni mwema. I love you my people. Ai, Makula ongera. Kwa hiyo yani umezidisha, yani umemlandisha mwanao rangi kila kitu. Ah, Makula umenitia aibu kidogo. Ona kama mama yake alivyo na mtoto yuko hivyo hivyo. Doa moja tu, hatujui kule uvunguni. Na kule uvunguni rangi zitakuwa zimechanganyika kidogo.
Itaonekana baadaye.
Zitaonekana baadaye. Ng'ombe anazaliwa tu na kusimama, mambo ya Mungu ni makubwa.
Angalia hiki.
Yaani
Mbona mimi sijai kuona
ona mzuzu ulivyokuwa mkubwa, mzuzu, ona mzuzu baba baba baba. Angalia mikono ya tembo ile, kwambia imezaa balaa balaa. Huku ni nyuma ya nyumba yangu huku.
Ni backyard. Mimi huyo ninachoshauri huyo, kamba itafutwe, afungwe, tumpeleke kule kwenye mti, atakuwa wasafi kabisa. Humo ndani kusafishwe tu. Ndama ndo atakuwa anafungiwa huko wakati wa kunyonyeshwa.
Kwani anakuwa mkali? Eh?
Naona nazi hizi bwana, nazi zimezaa vibaya mno. Nazi, umeona nazi hizi. Nyingine zile kule, unaona kule zimezaa vibaya mno, yani hatari hatari. Mungu hajatupungukia kwa kweli.
Hmm?
Umepata kamba? Huyu kumfunga kamba kumpeleka kwenye mti kule kwanza ili atakatishwe na mwanae kule. Elisha, you are a prophet, do you know that? Eh? Live like one now.
Anakuwa mkali ukiingia huko. Hmm?
Hey, Mungu ni mwema jamani, ng'ombe wetu kazaa leo. Namshukuru Mungu ametutendea kwa kweli.
Mama.
Amemfananisha mtoto wake rangi kabisa.
Ngoja, lete mpira wa maji. Lete mpira wa maji. Katakata nguo. Ngoja tuanze kuosha.
Subiri kwanza. Subiri. Dada unaenda na kamba.
Mimi kwa nini msimfunge kwanza ng'ombe huyu kamba mkajaribu kumtoa nje?
Sasa hata utamfungaje sasa kwa mfano?
Si kwenye shingo. Kwani yule alifungwa wapi? Huyo mtoto hapo anaona baridi, mkianza kumwagia tena na mimaji.
Hatumwagii maji, hatumwagii maji.
Tumepata mjukuu, zizi limeanza kukua. Ila huyu atakuwa bado atazaa mwingine baadaye. Huyu atazaa mapacha huyu.
Baadaye ya nini?
Mimi nakwambia. Tumbo lo umeliona? Tumbo lake sio la hivyo. Elisha, wewe uamini huyu anazaa mapacha?
Kula, kula. Lete ufagio nani?
Anaweza akazaa. Fagio mkubwa.
Wewe nenda kamvishe kamba hiyo. Yaani wewe mwanaume unamuogopa ng'ombe. Kajaribu kumvisha kwanza.
Mama, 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 simama, simama mwenyewe, mama, simama, jina la Yesu, simama. Makula tunakusafishia hapa, ukae humo humo, tukuchukulie chakula ule.
Asije akakanyaga.
Eh?
Akikanyaga huyu anasusaga majani tu.
Akanyaga hali.
Ali.
Uchafu wake yeye mwenyewe.